Njema kwa nguvu za Mwenyezi Mungu ametuamsha tuko jinsi tulivyo asubuhi ya leo. Tazidi kuendelea katika mafundisho yetu ya kila siku. Hivyo basi, kabla tujaendelea sana, wacha tukaombe Mwenyezi Mungu. Mungu wetu na Baba yetu, tunasema ni asante asubuhi ya leo kwa wema na fadhili zako Baba. Umetulinda usiku wote Jehova, umetupa amani, umetukinga na mambo mengi Jehova. Baba, tumekusanyika tena kujifunza neno lako, tunaomba ukaanze nasi katikati hadi mwisho. Sifa na utukufu ni kwako, ni katika jina safi la Mwana Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Amen. Na basi asubuhi ya leo nataka tufundishane. Mi plan yangu ni moja tu, lengo langu ni moja, kufaulu katika njia za Mwenyezi Mungu na jinsi ya kufundishana ili tukaweze si wote kufaulu kupitia neno la Mwenyezi Mungu. Hivyo basi, mara mingi mimi ni mtu wa finance, mtu wa fedha, nimepata neema ya kusoma pesa, na hiyo neema ya kusoma pesa pia Mwenyezi Mungu akanifungulia njia ya kujifundisha hii Biblia. Ndiposa nataka tufundishane sisi sote, manake naaminigi kukua ni sisi sote tukue. Mtu mmoja hawezi kuwa peke yake, lazima tukakue, tukashirikiane. Jamii yote ikikua, jamii yote tutaishi maisha ya kufurahi. Mimi nimechoka na ile kuitwa third world country. Tuko na masomo mingi, tumepata rasilimali mingi, Mungu ametubariki na ardhi yenye fertility, yani ardhi yenye rutuba. Ametupatia mito, ametupatia watu wenye afya, ametupatia akili, ametupatia masomo. Tuko na university mingi, tuko na mabarabara mazuri, lakini haya yote nashindwa, kwa nini hatuvichukulii hivi vitu advantage na tukajiboresha katika maisha yetu? Kwa nini kila saa sisi ni omba omba tu, mara sijui tumeenda wapi? Hii kuomba omba na maanake hawa wazungu sometimes wanatuchukulia advantage. Tunakuta wa Nigeria wanakuja kwetu, wanafanya mambo mpaka tunashindwa, kweli yani tutanyanyaswa tukiwa kwetu. Tunakuta Wakongo wamekuja kutuchukulia advantage, wanafanya kazi ya jamaa, wanafanya kazi, watu wengi wanafanya kazi, lakini sisi Wakenya wenyewe tuko chini tu, kazi yetu ni kulalamika, oh hakuna kazi, oh sijui nini, mambo mengi tu. Hiyo yote nikasema wacha tufundishane neno la Mwenyezi Mungu, maana kile neno la Mwenyezi Mungu ni nguvu ya kubadilisha hadi mawazo yetu, mafikra zetu na kutupatia yale mafanikio ambayo tunahitaji. Hivyo basi tusipoteze wakati. Mada ya leo ni shida si plan, shida ni ile kufuatilia hiyo plan. Mada ya leo ni utakatifu na kufaulu, ama umuhimu wa utakatifu katika kufaulu. Wengi wanaonaga sheria za Mungu ni ngumu. Mungu hata alileta sheria ili atupatishe mizigo yenye hatuwezi kuibeba ili tushindwe, lakini hapana, kuko na maana, na si wote ni Waafrika. Hivyo ndo nataka kuamini ya kwamba si ni Waafrika. That's why natumiaga Kiswahili sana. Hii ni yetu kwa sisi kwa sisi, si lazima nihubiri international. Hapana, sina shida na international, kuna shida na nchi yangu Kenya, manake hizi mashida zetu za Kenya ama Afrika ni si wenyewe tutazitatua, na nataka tuzitatue kupitia neno la Mwenyezi Mungu. Hivyo basi, maana ya utakatifu ni nini? Utakatifu tunaambiwa God is holy. Maana ya holy ni one, moja. Yaani kitu anachokisema ni kitu anachokitenda, na akataka sisi tuwe watakatifu. Nitabase katika mafundisho ya Yesu kidogo. Yohana 16 mstari wa 5, nitasoma kwa Kizungu. But now I am going away to the one who sent me, and not one of you is asking where I am going. Instead, you grieve because of what I've told you. But in fact, it is best for you that I go away, because if I don't, the advocate won't come. If I go away, then I will send him to you. Advocate. Advocate ni msaidizi. Huyu ni Yesu akiongea, alikuwa anaongea na wanafunzi wake kabla sasa hajaenda. Wanafunzi wake alipowaambia sasa, mimi wakati wangu umeisha, mimi nakaribia kuondoka, kuwaacha, nitapitia mateso pale msalabani, nitakufa. Hizo vitu zote wale wanafunzi walipokuwa wanaambiwa maneno walikuwa chini, wakashindwa, sasa wewe ndo unajua wanafunzi wa Yesu walimfuataga Yesu. Yesu alikuwa akiongea mambo ya ufalme, ufalme. Wao katika mawazo yao wao walikuwa wanajua ni ufalme kama ule wa Ruto, atakuja ongozi wao sawa, kwa maminista, macabinet, makomanda. Sasa hiyo ndio ilikuwa akili zao akiongelea mambo ya ufalme. Lakini sasa Yesu yeye alikuwa anaongelea ufalme wa mbinguni, si ufalme wa duniani. Hata kuna nani James na brother yake, mama yao alikuja akaongelesha Yesu, ukifika huko watoto wangu usiwasahau, mmoja akae mkono wa kuume na mwingine wa kushoto. But sasa Yesu akamjibu, ni rahisi kuvisema lakini ni ngumu sana kuvitimiliza. Juu sasa yule mama kina Jemo, yeye alikuwa anafikiria Ni ufalme wa uraisi, ufalme wa nchi wakati huo. Na venye alikuwa anaona umati wa watu unamfuata, wao walijua tu Yesu lazima atakalia hicho kiti cha ufalme. But Yesu yeye alikuwa anaongelea mambo ya ufalme huo, alikuwa anaongelea ufalme wa mbinguni. Hivyo basi sasa wakati alipokuwa anaenda, jamaa alikuwa anashindwa, sasa wewe, sisi tumekufuata. Tunajua wewe ukifika pale juu si tumeomoka. Sasa hiyo ni story gani tena unatuambia? Basi Yesu akamwambia hapana, mimi lazima niende. Sasa nikienda nitawatumia msaidizi. Huyo msaidizi ndo atawasaidia kazi. Huyo msaidizi wakati huu ni Holy Spirit. Yesu alipoenda, ile damu ya Yesu ambayo ilikuwa damu takatifu, hiyo utakatifu kuna mahali ilienda kupatianwa, na kilio cha hiyo damu kilikuja in form of spirit, ambapo sasa hiyo spirit, it is the Holy Spirit, msaidizi wetu. Naongelea mafanikio na utakatifu. Kwa nini? Juu sisi wanadamu nguvu zetu tunazipata kwa spirit. Samaki tukimtoa baharini automatic anakufa. Kwa nini? Ametoka kwa bahari. Yani origin yake ni hiyo bahari. Sasa the moment ako nje ya bahari anakufa automatic. Mti tukiung'oa ardhini automatic huyu mtu utakufa automatic. Maana yake maisha yake yako attached kwa hiyo maisha. Na sisi maisha yetu yako attached kwa Mungu mahali tumetoka. The moment tunakata spirit zetu na Mwenyezi Mungu, hatuna nguvu. Hatuna nguvu za aina yote ya kufaulu, hapana. That's why hii utakatifu tunaisustain ama tunaimaintain ndio tuweze kusustain nguvu za Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Hivyo basi ndio nasema plan sio shida, shida ni kufuata plan ilete mafanikio. Unaweza kuwa na plani mzuri tu sana. Unaweza enda bank, tengeneza business proposal, plan. Sasa wewe mshahara wako wenye uko nao, pengine unapata 50,000, utatumia pengine 20,000 kulipa nyumba, alafu pengine hizi 10,000 utafanya savings, pengine ndani ya mwaka 10,000 kumi kila siku, I mean kila mwezi utakuwa na 100,000, ndani ya miaka 30 pengine utakuwa umeshajenga nyumba, ushapata kagari. Unaona hiyo plan? Hiyo haina shida kuplan, kila mtu anaweza plan. Oh, mimi niko na hustle yangu kila siku jioni lazima nitoe kathao, pengine kama thao mbili ama thao tano, nikiweka hivyo ndani ya mwezi ama ndani ya mwaka nitakuwa nimefikisha pesa fulani. Hiyo pesa fulani sasa nianze kuwekeza, nikianza kuwekeza biashara zianze kuleta pesa. Hii pesa nikiipata pengine nijenge manyumba, manyumba sasa yaanze kunilipa, nipate zile passive income, niishi mzuri ama niomoke. Hiyo plan haina shida. Shida ni kufuata the process. Hapo sasa ndio shida ilipo. Swahili akatuambia, kuzaa si shida, kazi ni kulea. Hiyo process ndio nguvu. Hiyo process ndio sasa tunamhitaji Mwenyezi Mungu. Ndipo sasa naongea hii maneno ama tunafundishana. Maana utakatifu ni nini? Tuna maintain utakatifu kwa sababu tunamhitaji Mungu atusaidie katika plani yetu ya kufaulu. Maanake sisi sote tulikuja kwa hii dunia tuifanye kazi yake. Yale malengo ambayo ni Mwenyezi Mungu alituletea hapa duniani, alisababisha tukazaliwe. Baba zetu na mama zetu walikuwa starehe zao sisi tukizaliwa. Hiyo ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Sasa si ati wazazi wetu ndio walipanga sisi tukuje, hapana. Ni Mungu alipanga, maanake kuna kazi ya sisi sote tunapaswa tuifanye ili tukaweze kuleta uwepo wa Mwenyezi Mungu katika hii dunia. Mimi nimechoka kuona hawa wasanii wa kidunia wakicontrol dunia. Ona sasa hii mavazi ya watoto wa kike. Jana nilikuwa tao. Kuko na kampeni niliona, wanasema we stop sex based violence, SBV, stop sex based violence. Hizi unyanyasaji wa kijinsia. Mimi niko sure victim kubwa wa hii unyanyasaji ni wanawake na watoto. Lakini watu ambao wanalaumiwa, watu ambao wanawanyanyasa ni wanaume. Chanzo cha wanaume kuwanyanyasa hawa watu, tukuje kibiology kidogo. Sex, ngono. Hii kitu ya wanaume tunakuwa na vichwa mbili, natumai sijaongea vibaya, tutachomoa area, tuko na vichwa mbili sisi wanaume. Moja iko na akili, ingine haina. Naongelea yenye hainaga akili na pia hainaga hata mfupa. Lakini kuko na vitu katika hii akili ya ambayo tunaitumiaga wakati tumejawa na hisia, kuna emotions ambazo zinaachiliwa katika brain zetu sisi wanaume, zinatujaza na zinatuarouse, zinatuamsha katika ile hali halisi ya yale maneno. Hizi vitu huwa zinamshwaga na venye Mwenyezi Mungu alitutengeneza sisi wanaume ni kuona na kutamani. Sasa wakati tunaona tunatamani, alafu hizi vitu zinamkaga. Sasa shetani ameleta mitindo ya mavazi kutuamshaga kila wakati wanawake. Mwanzo hiyo katika hiyo road show wanawake wamevaa hiyo kimitindo, alafu wako katika hiyo road show wana dance ama wanacheza, wanarembua. Sasa mimi swali langu ilikuwa, sasa nyinyi mnasema tuache mambo ya gender based violence, na nyinyi ndio mko hapo juu mnatuprovoke. Sasa huyu mwanaume akikaa katika constant provoke, hiyo kuprovokiwa kila wakati, Hizo feelings zinaachiliwa katika mili, mna expect tutainyamazisha aje? Nasema hizi feelings zinanyamazishwaga na spirit. Na wangapi? Na wengi hawako kispirit, wengi wanaume wengi wako kiroho. Sasa nyinyi mnatu provoke wanaume, wakifanya mnawafunga, na ni nyinyi ndio mnasababisha haya maneno yote yanafanyikaga. Hii maneno ni kusaidiana. Nyinyi mwache kutuprovoke, mwache kuprovoke wanaume, na wanaume hizi vitu hazitakuwa. Hii maneno imetengenezwa ndani ya ndoa, akwe provoked na bibi yake ndani ya ndoa. Sasa hii maneno ikiwa ndani, hamtapata wanaume wengi jela, hamtapata hizi makesi mara mingi. So approach yenye iko ni wrong na haitaleta mapato, haitaileta nini reaction. Bado tutakuwa na hizi mashida, bado wanaume wetu watajaa jela, bado watoto wetu watafanya hizi vitu. Kwa nini? Ni nyinyi mnakosea. Imekuwa mtindo ya kina Nicki Minaj wanavaa hizo manguo, kina Beyonce wanavaa, mimi naziita uchi uchi, kujiexpose. Sisi wanaume tukikuwa arozi na mambo ya kihisia, mambo ya ngono, ni akili zinakujaga. Sasa kama ni siku moja sio mbaya, lakini leo uone, kesho uone, kesho kutwa ni nini najaa hizi feelings. Sasa utakwenda mitaa mingine haki. Kama ni mtu wa kiroho akiingia mitaa anachafuka. Mtu yote wa kiroho akiingia club jua zile miziki anachafuka. Lakini sasa siku hizi imekuwa mitindo like paka hati ni acts. Wanachoraga picha zingine uchi kabisa. Sasa ni nini? You are provoking us. And trust me, hakuna marriage itasimama. Na marriage zisiposimama ni jamii yetu imeangamia. Marriage zisiposimama watoto wetu hawatapata mababa, hawatapata malezi ya wamama zao. Marriage zikivunjikaga jela zitajaa sana, culture itapotea. Si tumeenda kukopi culture za wazungu, wenyewe hawana culture. Wazungu wako na culture gani? Ati baba na mama wote wako uchi uchi, wamekaa tu kwa nyumba wamejiachilia, ati ndio mambo leo. Hey, tujiulize haya maswali. Zamani rate za divorce zilikuwa venye ziko wakati huu, na mavazi ya zamani yalikuwaje? Yalikuwa heshima. Tuangalie Waislamu, hiyo mavazi yao yenye wanavaa kujistiri. Tuangalie rate za divorce kwao, rate za ukimwi kwao ziko chini, but tujiangalie si Wakristo tunaleta mavazi mpaka makanisani. Wakati pale msichana anacheza kwa mbele yako na amevaa mavazi kama haya, huyu mwanaume hapa ndani anaangalia, anahisi aje? Unajua kuna wanaume wanasikiaga mzuri, juu unajua lazima kuna maboy watakuja ni support, but in the real sense inatoa spirit ya Mwenyezi Mungu. Juu the moment unafaa upazwe, upandishwe na Roho Mtakatifu, sio mtaka kitu. But the moment unasikia raha juu yule pale amedansi amekuchemsha kihisia, hiyo si roho. Na mara hiyo Mwenyezi Mungu anakuondokea. Tutaomba hata tusikia, manake tusha divert. Mwenyezi Mungu ni spirit, anajua hii si yangu, hii ni hii imefurahi juu ya huyu. Hivyo basi utakatifu una maana kubwa, na utakatifu ni zile sheria 10 za Mwenyezi Mungu: usiue, usidanganye, usiibe, usitamani. Hayo mambo yote lazima tuyaangalie na tuyaheshimu. Kwa nini nasema hivi? Hata kwa mganga tunawatchigi movie mostly ma Afro cinema. Unasikia kama mzee amepewa mali, lakini kati ya zile mali ameambiwa tenga chumba cha mambo yake, mambo ya sasa ya kispirit. Maybe katika hiyo nyumba kuna wakati inafikaga anaenda kulala huko ndani bila nguo pengine, ama anaenda ingia huko ndani bila nguo, I mean bila viatu. Kuna vitu za rituals zinafanywaga, inakuwaga hivyo kwa mashetani, kwa wachawi. Ukienda kupewa mali na mganga, kuna masharti unapewa na lazima uzingatie. Kwa tunaonaga katika movie, oh, unapewa kairizi, sijui au kairizi kasishikwe na maji, mara ako kairizi kasianguke chini, oh, upae siku kuvaa nguo fulani, oh, unapaswa ufanye kitu fulani wakati fulani usiku uamke, si usiku wachawi wanaroga wanawanga. Alafu hata kwa Mungu pia kuna masharti. Tukitaka tufainikiwe katika njia za kimungu, lazima basi pia sisi tuangalie sheria zake. Mungu anasema nini? Hawezi taka baraka za Mungu lakini huku maisha ya shetani nao unayataka. Haiwezekani. Lazima kwanza uheshimu naye akupe. Na sasa utajiri wa Mwenyezi Mungu ndio utajiri wenye baraka, wenye mafanikio, wenye hauna kilio. Utajiri wa Mungu uko na baraka. Utajiri wa Mungu hauna kilio.
Si kama ule utajiri mwingine unakuja kuambia unatoa sadaka sijui za nani, mtoto wako, toa mamako. Ah, kwa Mungu hakuna hayo. Sasa basi kama kule kwingine kuna mambo kama hayo na sisi wa Mungu tunataka, mbona tusikuje kwa sheria ya Mungu? Najua ni ngumu. That's why Mungu Yesu akasema naenda nitawatumia msaidizi. Sio utakatifu wako kung'ang'ana uwe mtakatifu, hapana. The moment unajaribu, roho yenyewe inaona huyu kijana anajaribu. Yuko mbinguni kuna watu tutakutana nao hata huko fikiria. Jamaa, venye ulikuwa unatesa huko duniani, leo umefika mbinguni. Shikilia. Juu kuenda mbinguni ni kuteuliwa. So ndugu yangu we Mkristo, usijinyanyase, usiishi maisha ya uchochole. Juu sasa unajua anasemaga tajiri lazima kanyage watu, anyanyase watu. Hapana, hiyo it's a wrong mentality. Mtu tajiri hakunaga mtu generous kama tajiri. Anakuja kanisa na mchango nini, awajengea kanisa yote. Mimi hupendaga ndugu zangu Waislamu. Hautaisikia michango huko kwao. Mtu mmoja anasikia tu anajenga msikiti kuanzia chini mpaka juu. Kila kitu. Sisi Wakristo hiyo michango miaka mzima, miaka mbili, michango, michango, michango. Hapana, Mungu wetu bana siwa hivyo bana. Hapana, Mungu wetu ako na nguvu. Mungu wetu ako na mamlaka. Mwenyewe alisema hii dunia ni yake na kila kitu na duniani vyote vilivyomo ni mali yangu. Ni Mwenyezi Mungu anaongea. Sasa mbona si watu wake tukose? Kwa nini tuishi maisha tu like hapana? It's a wrong thing. Sasa tu observe. Penda mkeo. Mpende. Nayo part ni ngumu sana. Sio rahisi. Utakatifu. Kama umeshaingilia mambo ya pombe, mambo ya mihadarati, huwa ni ngumu sana kuacha. Lakini tafuta usaidizi wa Roho. Hiyo ndio njia pekee. Katika mafanikio yako, katika ile plan yenye uko nayo, haiwezi fanikiwa bila Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu hata kulazimisha umfuate. Kitabu cha Napoleon ilikuwa nasoma. Anasemaga shetani haombagi ruhusa, yeye anakuja kumwagia hizo hisia. Atalazimisha wasichana wavae venye wanavaa. Gengetone zitaimbwa sana. So usipomtunza huyo roho wako hapo ndani asichafuke. Alisema kanisa ni mwili yetu. Mwili yetu ni hekalu ya Mwenyezi Mungu. Maanake hapo ndio Roho Mtakatifu anaishi. Sasa Roho Mtakatifu lazima alindwe. Ndio akupee amani, akupee furaha. Alisema hiyo hiyo Yohana 14:27, I am leaving you with a gift of peace, mind and heart. I mean, I'm leaving you with a gift, peace of mind and heart. And the peace I give is a gift the world cannot give you. So don't be troubled or afraid. Remember that I told you I am going away, but I'll come back to you again. Naongelea sana hiyo pasi ya peace. Hii roho ikiwa takatifu, ukimtunza huyu Roho Mtakatifu ndani yako, peace, amani tokayo juu itakuja kwako. Hautasumbuka na mambo ya ndoa, hautasumbuka na anxiety, mdosi sijui amefanya nini, hautasumbuka na mambo ya siasa za Kenya, political stability I mean. Hautazunguka mambo ya anga, mambo ya weather, mara kumenyesha, mara majanga, mara hapana, utapewa peace, amani. Sasa hii amani ukitaka itulie ndani yako, pia na wewe cheza pati yako. Mungu kuna vitu hawezi fanya, na pia sisi kuna vitu hatuwezi fanya. Kuna vitu za Mungu mwenyewe anafanya na sisi wanadamu tufanye. Mungu hatakuja kuhubiri, hapana. Mungu hatakuja kukufunza, ni mimi. Tutasoma Biblia tukuje tukufunze na wale wahubiri wengine, na wewe pia uchukue jukumu la kusoma, then ufanyie kazi yenye tunafundishana. Kwa kufanya kazi utafanikiwa. Juu hii maneno haikupaswa ikuwe rahisi, ilipaswa ikuwe ngumu, ndio sasa iweze kutatua wanaume na wale ambao si wanaume. I believe wewe ni mwanaume bana, we are warrior. Pati zingine nitakuja nizifunze. Role of a man, you are a king. Wewe ni mfalme, wewe ni warrior, mpiganaji, wewe ni mentor, wewe ni rafiki. Hizi ni role za mwanaume katika ndoa, katika jamii. Takuja tuzifunze, tufundishane huko baadaye. Manake nataka tuweze kuelewa, tukuwe na uelewi wa wanamume, mwanamume ni nani, ndio tuweze kusimama kusimamisha jamii. As men, tutaamsha taifa letu Kenya, na Kenya tutafika mbali. Yeah, it is very possible, kwa sababu tuko na Mungu, Mungu mwenye nguvu. Sio lazima kila saa tunapowapewa misaada, hapana. Tutawapea misaada, hawana zao. Sisi tuko na chakula.
Ardhi yenye rutuba, tuko hadi na mafuta, tuko na energy na renewable ya hewa ya Mwenyezi Mungu. Zote hizi Mungu katupa bure, kwani nini ingine tunataka? Masomo tumesoma, internet ai, kitu gani tunaweza kujitengenezea? Kwani wako na nini yenye si hatuna? Kuna wanaomba Mungu yule mmoja tufanye sisi tunaweza muomba. It's possible. Na tupende ma entrepreneur bana. Eh? Imagine Elon Musk angekuwa hapa kwetu. Mimi nachukiaga hii mambo ku export labor, watu mtu nasoma unatoka. Pana. We need this gift here kwetu Kenya, tuzitumie. Imagine msee kama Elon Musk angekuwa hapa kwetu. Zuckerberg msee wa Facebook, eh? Akina Thomas Joseph, eh? Akina msee wa iPhone. Imagine tuko na vipaji hapa kwetu Kenya. Tungekuwa tuko wapi? Dunia nzima ingekuja kwetu. Nataka tupate hii spirit sisi wote, tuache mambo ya kuangalia nje. Hapana, tutatue shida zetu hapa kwetu Kenya na tuishi vyema hapa kwetu Kenya. Wacha tutengeneze Kenya yetu ikuwe kama Dubai. Dubai mwanzo huko ni desert, imagine wamejenga Dubai. Kenya kwetu si desert, tuko na weather nzuri sana, eh? Kila saa joto, mvua, eh? Si jua sana, si baridi sana, eh? Ukarimu wa watu, afya tuko nayo, Mungu akatupa bure. Kuna nchi hazinaga hii afya kama sisi kwetu. Imagine Mungu ametupenda, ameturehemu, ametupatia Lake Victoria. Nilisema siku ingine Lake Victoria, Egypt walitumia Lake Victoria kulisha nchi mzima, dunia mzima. Hata kina Yusufu walienda huko juu ya familia ya kina Yusufu ilienda Egypt juu ya njaa. Wana Mesopotamia inatumia River Nile. That's lake, hiyo lake imetoka Kenya. Afu si wenyewe tukufe njaa? Hapana. Kuna mahali vitu havifanyiki vizuri, lakini natumai hili neno la Mwenyezi Mungu tutafika. Mbarikiwe sana, tukutane next episode.